Labda kwa wajasiriamali wachanga unawaambia nini? Yaani wanapaswa kujiandaa kivipi kabla ya kuanzisha biashara?
Kitu kikubwa ambacho unatakiwa uanze kukifikiria kichwani kwako ni kuangalia namna gani naweza kupata hela kwenye hii vision ama idea nilionayo. Ukishajua hii idea inaingiza hela, jifunze inaingizaje. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa mtu wa professional inabidi ukatafute mtu ambaye tayari yupo kwenye professional husika, jifunze namna gani ya kufanya cooperate hiyo kitu unachokifanya, lakini kwa siri sana, na unatakiwa hii ni iwe silaha yako ya mwisho, kama ni mapigo, pigo lako la mwisho. Jifunze how do they monetize this business kwenye professional husika. Kwa mfano, kuwa mwanasheria ni moja, kupata pesa kwa kuwa na mwanasheria ni jambo la pili. Kwa hiyo unawezaje kufanya hili? Kakae chini na watu ambao tayari wapo kwenye game wanafanya hicho kitu, jifunze kwao. Usijifunze tu kufanya. Watu wengi wanachokosea ni kwamba wanajifunza tu kufanya. Wajifunza kuandika document, kama mfano walimu wanajifunza tu kukaa pale mbele ya ubao anafundisha. That is, hiyo ni makosa. Jifunze how to monetize kitu ulicho nacho. Ukiwa na vision yoyote, angalia mtu anayefanya vision inayokaribiana na yako ama kama yako, kwa sababu hamna kitu kipya duniani. Ni vile tu utakileta kwa, utaangalia gap gani ambayo haipo. Kwa mfano, mimi ninachokifanya, lawyers wanakifanya, wahasibu wanakifanya, lakini mimi game ninayoileta niliangalia gap ipo wapi. Kwa hivyo nikitaka kunufaika na hiki kitu ninachokifanya, jambo la kwanza lazima nijue hawa watu wana monetize vipi hiki kitu. Alafu nikishajua wana monetize vipi, mimi nakuja na idea yangu nilionayo, alafu navipachika vyote kwenye idea yangu, na viangalia namna gani vina fit, alafu nafanya idea yangu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Tafuta mtu ambaye yupo tayari kwenye game, au ukiona kabisa kwamba sasa hivi watu hawachukui, wanajua, wanachukua watu wanaojuana, hawatupi game watu ambao hatujuana nini. Wewe nikwambie, kuna watu ambao wapo online sasa hivi wanafundisha vizuri kuhusu biashara, wanafundisha vizuri kuhusu kitu unachokifanya, wanafundisha vizuri kuhusu monetization. Kwa mfano ukija kwangu mimi nitakufundisha monetization kwenye industry yoyote ile. Kuna mtu anaitwa Kelvin Kibenje, nimemtaja ili kuonesha kwamba watu wapo online, unaweza kwenda kupata vitu sometimes bure kabisa, na ukihitaji kupata kwa vizuri, lipia mentorship ama consultation zao ama kozi, lipia kuwa nao time, kwa sababu wao ndo wanachokifanya, wanauza ujuzi. Nenda kwao ukajifunze, lipia. Kwa mfano, mimi sipati opportunity, watu wanajuana bwana, kwa hiyo mimi ni ngumu sana kuingia kwenye game za watu, kwa hiyo ni ngumu wanavyosema tukajifunze. Kuna watu ambao wao wapo maalum wanafundisha, wapo kwenye social media. Kwa mfano, njoo kwenye social media yangu. Ukienda tu kwenye social media zangu, si Instagram, si YouTube, andika Michael Business Hub. Kule utapata vitu vya bure ambavyo vinaweza vikabadilisha maisha yako yote. Lakini pia ukiona okay, kama naweza nikapata hivi vitu, anavitoa vya dakika moja moja kama hivi, nikikaa naye chini masaa mawili matatu, au nikikaa naye chini nikanunua kozi yake, ama kwenye platform yake ambayo ameianzisha, nikaingia kule, ameniambia naweza nikajifunza monetization, lakini sio monetization tu, nikajifunza hadi marketing, nikajifunza kuhusu mitandao ya kijamii, nikajifunza kila kitu. Hivyo, do you think how much you're going to change your life? Utabadilisha maisha yako totally. Kwa hiyo jambo la kwanza sio kutoka na idea. Kila mtu ana idea, yani kila mtu akifumba macho hapa akilala usiku anapata idea ya kufanya biashara, kila mtu. Ila kitu kinachozuia, kinachochanganya tu, how do I monetize my idea?